Ya Mashariki ya pamoja na Ntimaru.
Mhm.
Nafikiri unajua hapa kuna gatuzi ndogo mbili.
Eh, eh.
Ya.
So wewe ni daktari hapa?
Mimi ni daktari hapa na ninasimamia hospitali zote za hizi gatuzi hizo ambazo nimetaja.
Mm. Kuna kitu ingine unafanya? Aha. Eh.
So ofisi yangu iko hapa kwenye hii hospitali, na hii ni hospitali mojawapo ya hospitali ambazo ninasimamia.
Mm. Okay. Mm. Alright.
Yes.
So labda utuelezee ni nini ilikuwa hapa hadi tukapata moto.
Mpaka sasa hatujajua shida ilikuwa wapi, but tunakisia kwamba inawezekana ilikuwa ni shida ya stima, kwa sababu jana mimi mwenyewe nimeshinda hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
Leo ndio nilikuwa na plani kuvisit, kutembelea zahanati fulani kule Makarangwe, lakini baada ya kutoka kazi nikaenda nyumbani, so nikakaa tu.
Mhm. Mm.
Baada ya chakula cha usiku ninapumzika, nikaenda kulala. Nilienda kulala late kidogo, ikifika saa 7 ya usiku nikapokea simu kutoka kwa OCS Kegonga ya ana namba yangu, so akanipigia.
Okay. Oh. Mm. Mhm. Uh-huh. Yeah. Mm.
Nikafikiri labda ni masuala ya kiusalama, pengine kuna mtu ameshikwa au amekosa huduma hapa.
Mm. Mm. Yeah.
Kapokea simu, ndio baada ya kusalimiana akaniambia, daktari, kuna nyumba moja hapa hospitalini inaungua na huo moto utazidi uingie mpaka kwa vyumba vingine, kwa sababu yeye hutembea hapa, anajua hili jengo lina vyumba vingapi.
Mhm. Mhm. Yeah. Vingine. Mm. Mhm.
Saa hiyo hakuniambia kama ni hili jengo, so nikaamua nimpigie daktari wangu ambaye alikuwa hapa, yeye pia ni kiongozi katika hospitali hii.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikampigia, anaishi tu kwa hizi nyumba zetu hapa, akaniambia ni kweli nyumba hii inaungua, nyumba ya maabara.
Mm. Yeah. Mm.
Na hata baada ya kupata ule ujumbe nilikisia ni maabara, maana hapa ndio kuna mashini nyingi zinatumia umeme.
Mhm. Uh-huh. Oh, okay. Mm.
So nikawa na mawazo pengine kuna chombo fulani kiliachwa bila kuzimwa.
Mm. Yeah.
Unajua wakati stima inaenda, stima huwa inakatika katika wakati mwingine, wakati inaenda kuna mazoea ya watu kusahau kuzima, na hiyo ndio huchoma nyumba nyingi sana.
Mm. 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 Yeah.
Yeah, so nilipopata huu ujumbe, kitu cha kwanza kabla nimwambie mtu yoyote, nikampigia yule bwana huyu afisa wa maabara aliyekuwa kazini, maana nikiondoka alikuwa hapa, nilimwacha hapa amekaa tu somewhere hapa anapumzika.
Mm. Uh-huh. Yeah. Mm.
Ya, nikamuuliza ndugu yangu, bahati nzuri pia simu yake ilikuwa on, akapokea.
Mhm. Yeah.
Bwana, vipi, kuna chombo umesahau huko kuzima cha umeme?
Mm.
Akaniambia hapana, mimi sijasahau chombo chochote, nilizima kila sehemu, ikabaki tu fridge.
Mm.
Hiyo ndio kawaida huwa inabaki.
Inabaki. Mm.
Sasa nikamwambia, sasa nakuuliza hivyo kwa sababu nimeshapigiwa na OCS, ananiambia kwamba pale hospitali hapo kwa maabara yako kuna moto umeshaanza kuwaka hapo, na huu moto unaweza kusambaa uende sehemu zingine.
Yeah. Mm.
Sasa baada ya hapo nilipopata ule ujumbe, kwanza nilishtuka sana. Unajua wakati tukio kama hili linatendeka na we ndio mkubwa sehemu hiyo, una hatari hata ya kupoteza ule ukubwa wako. Sasa nikasema no, sasa kitu cha kufanya, ngoja niwaambie wakubwa wangu.
So ilichukua muda upi ndio uchukue hiyo decision ya kuambia wakubwa wako?
Ilikuwa ni saa hiyo, sikupoteza hata dakika.
Mm. Mm.
In fact within the next 5 minutes nilikuwa nimecontact sana the people I'm supposed to have contacted, wenye wanafaa kujua.
Oh, kwa huo.
Kwa muda wa kama dakika 5 6 nilikuwa nimeshaongea nao wote.
Mm.
Sasa kitu nilikumbuka cha kwanza, hata nikiwaambia wale, nikakumbuka kwamba hii nambari ya wazima moto, unajua tunasikiaga kuna wazima moto, lakini kwa sababu hatujawa na hayo mawazo kwamba hapa Kegonga kutachomeka kweli. Yeah, so nikapigia mkubwa mmoja, akamuuliza bana, vipi? Akaniuliza wewe ni uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Ananiuliza niko sawa kwa sababu ya ile masaa ninampigia. Nikamwambia niko sawa, lakini ile hospitali yangu Kegonga inawaka moto tunavyoongea na wewe. Kwa sababu yeye hutembea hapa, nikamwambia ni jengo la maabara. Akaelewa very fast. Unaweza kuwa na namba ya wazima moto? Akaniambia hata yeye namba hana, lakini ngoja aongee na wakubwa wenzake. So baadaye nilipata ujumbe sasa kutoka kwa wale wakubwa pia, within less than 10 minutes tumepata haya mambo yote. Akaniambia sasa wale wazima moto wana taarifa. Hata sikuwa nakumbuka kwamba yule waziri wa environment ni mkaaji wa hapa Kuria East.
So na pia sikuwa na contact zake sasa hiyo. Yeah, so sasa wakaniambia ile gari inakwenda huko, baada ya muda mfupi watakuwa pale. Lakini daktari wangu mwenye alikuwa kwa ground alikuwa ananiambia huu moto una spidi kali, spidi kali. Sasa mimi nimejifunza pia kutafuta solutions haraka. Yani I don't just sit there. Tafuta, je, mimi naweza kufanya nini? Nikakumbuka kwenye hili jengo naona vile vibati pale. Hapo kulikuwa na hii mitungi ya extinguisher ile pale. Ya, kulikuwa na hiyo mitungi. So nikamwambia daktari, kwani hamwezi hata kujaribu kuzima moto na hizo extinguisher? Akaniambia huu umezidi, unataka hata tushatumia kwa sababu ni
Kwa hivyo by the time wanakuja kujaribu kuzima, already ilikuwa ishaanza kuchomeka hadi imefikia hiyo hatua. Ama kwa sababu naona hii imechomeka kabisa.
Ilikuwa pale kwanza, pale humu ndani kulikuwa na mafriji, unaona vile fridge na hii na kuna mengine mawili kule yalikuwa hapa ndani.
So kuna vitu ambavyo mmeviokoa.
Sasa hayo hivyo viliokolewa, hayo mafriji yaliokolewa, lakini bado kuna friji moja imeungua pale, ndio ile. Na hapa pia kulikuwa na computers, kulikuwa na data zetu hapa nyingi pia zimeweza kuchomeka. So wale wazima moto walijitahidi, waliitwa, unajua kujikusanya mpaka waje, wamefika hapa saa 9.
Kuanzia saa 7 hadi saa 9.
Hadi saa 9 nafikiri kujipanga, pia safari. Unajua hii barabara yetu pia ina bumps nyingi sana. Ya, sasa ndio kuja. Unajua hili matukio haya huwa hayatokei sana huko Migori. Kama kwa hospitali hii ndio ya kwanza nimesikia.
So hao wazima moto ni wenye wako Migori town ama ni from within kule?
Wako Migori town, ni wa county. Wako Migori town ya, hata wakati nimeongea na mtangazaji mwingine kama nyinyi, aliniambia naweza kupeana ushauri namna gani kwa viongozi.
Oh, ni wa county. Okay, hatujafikia hapo.
Ya, ni wa kutoka Migori.
Okay. So baadhi ya vitu ambavyo mmepoteza kupitia kwa huu moto ni kama nini na nini na nini?
Ni vingi, siwezi kuvitaja vyote, maana hapo kwa maabara kuna mashine za aina mbalimbali, tena mashine za gharama. Because hapa ulikuwa ukija hapa unapimwa ni karibia ya vile ungepimwa Migori. Ukienda Migori vile vipimo vyote vilikuwa hapa.
Kwa hivyo
Hata vipimo vya ukimwi, kuangalia ma CD4 manini vilikuwa hapa vyote.
okay.
Alafu pia hapa kulikuwa na mambo mengi.
Kwa hivyo
Unless nirudi kwa inventory yetu. Sasa tumepoteza vitu vingi pale, tumepoteza hizo machines, tumepoteza viti, tumepoteza meza, tumepoteza pia records hapo, tumepoteza, kuna mitambo mingi, kuna kitu kingine kama chimney mahali wanapimia TB vimepotea. Haya, ukija hapa katikati tulikuwa na store ndogo ya dawa, pia kulikuwa na dawa humo pia, hizo zimepotea. Haya, ukija kwenye hili dirisha, hiyo store ilikuwa nyuma hapo kidogo, nyuma ya hiyo ofisi. Hapa kulikuwa na ofisi ya sister mkuu wa wilaya na si mkuu wa wilaya. Hapa pia amepoteza vitu kadhaa. Haya, sasa ukija hapa kuna maofisa wengi walikuwa na keti hapa, maafisa kadhaa tu wengi kwa ofisi yao iko hapa, na kulikuwa na hizi madocuments hapo kwenye ukuta, kulikuwa na shelf files zilikuwa zimeenda hapa, imepotea. Ile pia unaona kulikuwa na desk ingine ni kubwa, nafikiri ilifanyiwa assembling hapa ndani, haiwezi kupita kwenye huu mlango, imepotea.
okay.
Yeah, na hizo fridge sasa zenyewe walimanage kuokoa. Sasa wakishazitoa hizo nne, moto ukawa umefika hapa, sasa hawawezi kuendelea.
Na umeshirikisha kiongozi yoyote so far?
Mimi nimeshirikisha wale viongozi wangu wa laini yangu, wale wa laini yangu because waziri wa afya wa county amekuwa hapa, waziri wa environment amekuwa hapa asubuhi, wameangalia damage, tumejadili tukasikizana kwamba tuandike, kwa sababu huduma lazima ziendelee, tuandike vitu ambavyo tunahitaji kutusaidia kuendelea na huduma.
Oh yeah, medical. Okay.
Hatuwezi kuendelea kuomboleza hii na wananchi wanakosa huduma. Sasa hiyo ndio kazi tumekuwa tunafanya. So nimekuwa na meetings nyingi, nimekuwa na teams. So kuna timu ilikuja ya kwanza ni hiyo ya mawaziri. So saa hii vile mnaniita, nilikuwa na timu ya wakubwa wangu tena wa county, sasa wale direct. I'm answerable to them direct, pia wamekuwa hapa. Tumesikilizana huduma gani zinapeanwa nini na nini, tumeshaongea. Na pia sasa zile huduma zilikuwa zinapeanwa hapa, tumetafuta sehemu mbadala mahali tutakuwa tunatumia kupeana the same services.
Okay.
Yeah, so hizo ndio tumeshapata. So we've been Drawing a list of our requirements, alafu tutawapelekea.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya mikutano mingi, unajua wamekuwa wanafanya tuna pause, eh? But I think nikimaliza na nyinyi, hopefully sita receive another team.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, sasa now sit down because hiyo mambo yote iko juu yangu, nihakikishe this list lands in Migori today before close of business so that kuanzia kesho, though hata sahii kuna services zinaendelea, kuanzia kesho tuwe na minimum laboratory services, watu wapate dawa, na tuko na dawa chache zilibaki hapa kwa dispensing area, so zinaweza kutulast leo na kesho.
Mm. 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 Na kuna mm. Mm. Okay, so kulikuwa na wagonjwa wenye waliweza kuhudumiwa hapa.
Wagonjwa wapo, si wapo, wanakuja na kurudi, na maternity iko kule nyuma yenyewe ni functional.
Mm. So kwa hiyo time ambayo hizi vitu zimechomeka, kila kitu imechomeka, mlikuwa na madawa mbadala ya kuwapea ama service imestop?
Tuko na madawa mbadala, service haija stop.
Oh. Oh, okay.
Service yenye sasa hatujakuwa able kufanya kwa sasa ni ya maabara.
Yes. Okay.
Maabara.
Mm.
Alafu hizi machanzo tunaweka humu huwa tunapeana pia kwa the other facilities, eh. So hata zenye zinatumika hapa wako na fridge yao ndani wanazo.
Mm.
Yeah, so there is a specific time wakati wanafanya orders.
Okay, so maybe to prevent this kind of occurrences in future, you as the head of this hospital, maybe what would you like to tell our leaders? Because when I look at the time when this situation happened, from around, you said 1 p.m., 1 a.m., 1 a.m., 1 a.m.
1 p.m. Yeah, 1 a.m. I think 1:30, like 1:30, yeah, to around 3.
To around 3. So that is when the firefighters came here.
Yeah, that's when they arrived. Eh?
Oh, okay.
Yeah, they may have left there early.
So maybe what would you like to tell our leaders?
Yeah. Yeah, from now, the lesson I've learned here is that we need to decentralize these services, if it's possible, because of the geography, the way we are situated. Maybe if it's possible, I don't know. It's an issue of policy.
So, yeah.
I would recommend that each sub-county should have their own.
Hebu ongea kwa Kiswahili. Yes.
Ningependa kushauri kwamba kama inawezekana hii idara ya wazima moto iwe kwenye kila gatuzi ndogo, ama nikisema Kiingereza kwa sababu watu wamezoea Kiingereza, sub county. Kila sub county iwe kama itawezekana na hawa wataalam wa kuzima moto, na pia hizi fire extinguisher ziwe kwa kila nyumba ya serikali na hata nyumbani, kwa sababu moto unaweza kutokea mahali popote, na wale wako hapo wafundishwe kutumia hivyo vyombo, kwa sababu kutumia pia sio rahisi. Hata sisi jana usiku tumebahatika, maana mmoja wetu alifundishwa mahali alienda college, walimfunza, ndiye alikuwa anajaribu kutumia hiki chombo. Yeah, so kuna wakati vinakuwa hapo tu, lakini hamjui kutumia, na pia huwa vina expire, so they should be looked at. Kuna watu wanafaa kuja kuangalia, wana examine hii kitu bado inafanya kazi au imekufa. So hiyo ndio ningeomba, na pia mambo ya maji, kama sisi hapa upande wa maji tunatumia rain water. So hizi gutters zetu zinahitaji pia tubadilishe, tuwe na maji mengi. By the way, huu moto ndani bado unawaka kwa sababu wale wazima moto walikuja, maji yakawaishia, wakaenda jumla, hawakurudi tena, wakaenda jumla. Sasa moto bado unawaka, hata wale wakubwa wangu wamesema tutafute maji tuzime huu moto, lakini ukiangalia ni vigumu kuzima huu moto, ni vigumu kidogo. Maana wanasema itakapokuwa jioni upepo uje na huu moto unaweza kuongezeka.
Unaweza ongezeka.
Hata usiku wakati huyu daktari wangu tulikuwa tunaongea naye, alikuwa na wasiwasi sana, maana aliniambia inawezekana huu moto ukaingia tena kwenye hili jengo lingine.
So kama hospitali hakuna kisima or any source of water around.
Tuna kisima but sio kile cha kututosheleza. Yeah, so katika yale maombi yetu, katika vitu tunahitaji, so tumeweka vitu tunahitaji urgently, tumeweka pia kisima, na pia kuna pia kwa another forum pia tulikuwa tumeitisha kisima hicho, but meanwhile what keeps us going, tuna kisima kidogo hapa na haya maji ya mvua.
Okay, asante sana, tunashukuru.
Karibu.
Mm. Yeah.